Hata ufanyaje, mgawa wa riziki ni Mwenyezi Mungu. Lakini vile vile hata kama uko katika nafasi ya nyuma huko 100, 1000, utapata tu, lazima riziki yako itakapofika itakufikia. Huo ni ujumbe ambao uliwashika watu wengi. Nimeimba, nimeandika mashairi mengi, lakini ujumbe ulikuwa umebeba nyimbo nzima ya Dushelele ni hiyo riziki. Hiyo nimeshapata comments nyingi kwamba watu wanafarijika ukisikiza mziki kusema, "Ah, nitapata riziki yangu, nafasi yangu ipo." Wanasemaga riziki mafungu saba, unaelewa vitu kama hizo. So yeah, lakini vile vile nime inspire watu katika wimbo wa Makmuga. Wimbo wa Makmuga ni una inspire, ni inspiration song ambayo inasaidia watu kuelewa jinsi gani ya maisha inafikia wakati finali uzeeni, unapokuwa una kitu you need to invest, unafungua muziki ambayo imenifanya nimepata heshima kubwa kwa sababu ya kujali uwepo wa watu, kufikiria vitu ambavyo watu wanapitia, things ambazo zina based on true story. Kama hiyo mapenzi yanayo dunia, kuna watu wanakuwaga na wivu katika mapenzi. Mimi pia mmoja wapo. Kuna watu wanakuwaga na wivu katika mapenzi, nikiwemo. Unajua mtu mwenye wivu it means kwamba ana mapenzi, of course. Ana mapenzi ya hali ya juu, anapenda kweli. Tunatofautiana katika categories za kinyota tu, lakini kiukweli mapenzi yana run dunia pia ni one of the classic songs ambazo niliimba. There's Karim. Karim kiukweli focusing yangu lilikuwa ni kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kitu ambacho amenitendea. Nikaimba kwa furaha zote, na hiyo nyimbo alifanyaga Steve White kipindi cha nyuma sana, wakati huo bendi ilikuwa ime take over. Na mtu kanivalisha kofia hapa. Wakati huo bendi ilikuwa ime take over. Bendi ilivyokuwa ime take over, music ya dance, wanasemaga music ya dance. Lakini mimi pia nilifarijika, nilihamasika kutengeneza muziki ambao utaendana na mahadhi ya dancing. So nikapitisha ujumbe wangu kupitia style ya muziki wa dance, japokuwa haukuwa wa kuchangamka na kuchezeka, lakini ulikuwa una ujumbe mzito ambao nilimsifia sana Mwenyezi Mungu, kwamba Mwenyezi Mungu anatenda maajabu. Suddenly unakutana na wale ambao maybe walikusababisha ustack hiyo sehemu, wanafurahi, unaelewa, wanafurahia. Wanapofurahia usi respond back, wewe muombe Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu kama nilivyozungumza kwenye Dushelele, kila mtu ana riziki yake hapa duniani, kuna kitu amekuja kufanya. So hiyo inakufanya uweze kuwa na imani inaongezeka, uwe na hofu na Mwenyezi Mungu na mapenzi pia na Mwenyezi Mungu, kwa sababu ukiishi kwa kadari, ndio tunatakiwa tuishi kwa kadari. Sisi Waislamu tunasema hivyo. Kila jambo linatendeka kwa reason. Ukiwa unafanya kazi yako kwa bidii, ukiwa unafanya jambo lolote ambalo unahitaji lifanikiwe, ukianza na Mwenyezi Mungu, ukamshukuru Mwenyezi Mungu, ukamwomba Mwenyezi Mungu akufanikishie jambo lako liende, ukiona amelistakisha halijafanikiwa mpaka unataka kukata tamaa, it means kwamba unataka kumforce Mungu sasa, kwa sababu Mungu anajua right time ya kukupatia hilo jambo unalolitaka. Na watu ambao wanahisi kwamba wakipata, wakiharibikiwa na mambo yao wanakuwa wamekosa, hapana, that's not good. Sometimes ni blessing, kwa sababu kupata ni kukosa. That's why ukipata unasema umepata faida, na ukikosa unasema umepata hasara. So kukosa kwako ni kheri kwako, kwa sababu kuna muomba alichokunyima ndiyo kheri yako, kwa sababu amekunusuru na kitu ambacho ungeenda kufanya, labda ungepata, pengine ungetukana majirani zako, mama yako mzazi, ukapata laana, ukaharibikiwa, lakini anakuja kukupa baadaye katika right time. Hii inanikumbusha wakati nahangaika kupata mdhamini wa kunisikiliza na kuniingiza studio, kupata mtu ambaye atakayeona kwamba nina kipaji na kuniingiza studio. Naanza story ya hustling yangu sasa. Stay with me. Nakumbuka miaka ya 2000 na huko boarding school huko nilipokuwa nikiishi na wanafunzi wenzangu Kirongaya Usangi nimesoma. Mimi nilikuwa one of the youngest student in that school yani. Yeah? Yani nilikuwa mdogo. So unaelewa treatment ambayo mtoto mdogo, mwanafunzi kijana anaweza akapata katika treatment ya watu wa kunibully, lakini kuna wale ambao walikuwa wanani protect, ila namshukuru Mwenyezi Mungu alinipa, wanasemaga nyota. Siku hizi tunasema nyota, lakini mimi nilipewa ile I don't know how to say it. Nilipewa ile, yani nilikuwa napendeka yani nilipewa ile, sijui how do you say it? Nilikuwa ukiniona yani unanipenda yani, kwa sababu nilikuwa clean kabisa, nilikuwa nasoma, I was focusing. Lakini kipaji changu ilikuwa muziki tu. Nilianza kupendwa shuleni, alafu hiyo shule iko ndani ya kijiji, alafu nikawa star kijiji kizima, na wala hawajui kama naimba. Kwa nilikuwa nikionekana kichochoro hiki, nikitafutwa labda hali imeonekana yuko wapi, hali mtoto yule mtoto yuko wapi? Kwa hiyo shule mzima nikaonekana mtoto peke yangu. So nilikuwa labda nikitoka nikiwa nje ya shule, alafu sio muda maalum ambao natakiwa niwepo nje ya shule, mwana kijiji yote anashika mkono ananirudisha shuleni. La pili nikawa napata sana zawadi. Nilikuwa naletewa zawadi nyingi. Sasa zile zawadi zinakuwa nyingi, lakini nikiwa nikipataga kitu huwa na share. Nikawa nawapa wanafunzi wenzangu na nini. So hicho ni kitu ambacho kilinifanya pia kuongeza mapenzi zaidi, kwa sababu nilikuwa niko clean, yani sijui nisemeje. I don't know what to say. Sasa hivi ndo nafikiria, nakumbuka kwamba nilikuwa ni mtu wa aina gani. Yani nilikuwa mtu sio mtu wa yani sikukeli ukikaa na mimi unakuwa una enjoy it, kwa sababu kwa nilikuwa naongea vizuri, naongea na watu, watu walikuwa wananifurahia, hasa hasa wanawake. Kaka zangu walikuwa wananiprotect na nini. Sio tu kaka yangu na tunahusiana, wakubwa wa shuleni walikuwa wanapenda kukaa karibu na mimi. Kulikuwa kuna wasanii shuleni wana rap, kipindi hicho rap iko juu. Sasa hakuna mtu wa kupiga chorus. Hapo sasa ndipo kwenda kuteka kijiji kizima cha shuleni sasa. Yaani kijiji changu cha shuleni nikapata mafans. Wale kaka zangu wakati wana rap, wanafanya rapping zile, nakumbuka majina yao kwa kuna kina Flavor B. Kuna mmoja alikuwa blazameni sana, alikuwa anajiita Flavor B. Alafu kuna mwingine alikuwa anajiita Puffy Daddy. Kuna mwingine, muziki ulikuwepo toka kipindi hicho, walikuwa inspired lakini na kina Professor J, walikuwa wanasikiza music ya kina Professor J, so walikuwa wanaandika rap kwanza unit kwa walikuwa wanafanya, yani muziki ulikuwa juu kwa sababu ya rap only, just rap, hakuna mtu anaimba kipindi hicho cha nyuma. No, nakumbuka walikuwa wanaimba ni Daz Nundaz wakati mimi nasoma Daz Nundaz, na nilikuwa huge fan wa Daz Nundaz. Nilikuwa napenda sana Daz Nundaz, lakini nilikuwa sijui nani anaimba katika ile sauti ya kuimba, nani anaimba. Nikaja kugundua baadaye kumbe ni Feruzi.
So mimi nilikuwa fan wa Ferooz toka mdogo shuleni. Baada ya hapo mziki ukawa unaendelea, nikaja kusikia AY anatoa ngoma yake ya kwanza Ra 2, ilikuwa ni rap. I used to love the song, nikawa naimba. So ikaanza tabia ya mimi kucopy music ya kaka zangu, music ya nje. Na sikujua kama nilikuwa na practice yani. Yani nilikuwa na practice kuwa mwanamuziki sasa. So nikawa na copy nyimbo za watu nje naimba na kabisa shuleni. Lakini sijawahi kuwa namba moja. Huo ni ukweli. Top 3 sijawahi kuwa. Secondary, nazungumzia secondary. Ila primary tena nilikuwa nafanya vizuri, lakini pia sijawahi kuwa kiasi. Yaani mimi nilikuwa wapo wapo tu yani. Aha. So wakati na kariri hizo nyimbo na nini, wanakuwa sasa baada ya tukishatoka chakula labda jioni, tumeshatoka shule tunakwenda muda jioni tunakula chakula, kuna sehemu tulikuwa tunakaa yani. Kwa kuna jiwe moja kubwa hivi mbele ya shule ya bweni ambalo tunalala wanaume peke yake. So pale ndio tuko tunakaa pale, tunakaa lakini tunajitenga wasanii, huwa tunakutanaga pale sasa. Tunakaa sasa wasanii wanakuwa wanaimba imba. So mimi hata kama siko around nitatafutwa. Nitaambiwa wewe uko wapi wewe, wenzako kule wakusubiri. Kwa hivyo kutafutwa na watu sio kwamba wametumwa. Yaani mtu ananitafuta tu aniite kwamba kuna vitu haviko sawa pale katika watu wanaimba pale, lakini kuna vitu haviko sawa. Hawa enjoy. There's no mtu akupiga chorus hayupo. Umeelewa? Mtu akupiga chorus pale hayupo, wewe njoo bwana. Wewe unaitwa huku, naweza mtu akanidanganya, akaniambia bwana, wewe unaitwa huku bwana na kaka zako basi. Sasa mimi nikiambiwa kama naitwa haraka sana huwa nakwenda. Sababu of course nilikuwa mdogo, lakini nilikuwa nawaheshimu kaka zangu. Nilikuwa sipendi kumdisappoint mtu.